Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unafahamu kwamba jana Harmonize bwana alikuwa kidogo amemind Tunda. Nadhani utakuwa unakumbuka kwamba Tunda alitumia wimbo wa Harmonize ambao ni unafahamika kwa jina la Yanga Bingwa. Alitumia ile melody pamoja na biti na akatengeneza nyimbo ya kuikandia Yanga na kuisifia Simba, kama tunavyofahamu kwamba Tunda Man ni shabiki wa Simba kindakindaki na nyimbo nyingi sana ambazo zinatumika na Simba huwaga zinatoka kwa Tunda Man. Sasa basi ni kwamba kutokana na kitendo hicho na ukizingatia kwamba sasa hivi wa mashabiki wa Yanga wanapitia wakati mgumu, hususan Harmonize mwenyewe pia akiwa kama shabiki wa Yanga na yeye ndiye muhusika wa kutengeneza benga ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa hivi, Yanga unaifungaje? Bwana dobi dobi na nini, ni kwamba Harmonize anapitia wakati mgumu zaidi kwa sasa hivi kutokana na kwamba timu ya Yanga haifanyi vizuri baada ya kufungwa mfululizo katika mechi mbili zilizopita. Mechi ya kwanza bwana Azam ndo alianza kuwapaka balaa Yanga kwa kuwafunga goli moja, and then this time around ni kwamba jana bwana imewauma sana mashabiki wa Yanga baada ya kuchezea goli 3-1, kitu ambacho hakuna mtu ambaye alikuwa ana expect kwamba kinaweza kikatokea anytime soon, lakini ndio hivyo, Tabora United wamewafunga Yanga goli 3. Yanga zimewatafuna kweli kweli. Sasa Harmonize wakati huo anapitia wakati kipindi Harmonize anapitia wakati huo mgumu. Sasa upande wa pili huku Tunda aliendaga nyumbani kwa Harmonize baada tu ya kufungwa na Azam, akaenda kumcheka na akamuelezea kwamba jinsi ambavyo wimbo ule wa Yanga Bingwa ulivyokuwa unamuuma, lakini sasa baada ya kuona Yanga inapitia wakati mgumu kwa kupata matokeo mabaya kidogo, sasa hivi wana afadhali. Sasa Tunda ameenda kutengeneza nyimbo ambayo ni ametumia melody ile ile na beat ile ile, lakini tofauti kidogo ametumia kwa upande wa Simba. Sasa kutokana na ghadhabu ambazo Harmonize yuko nazo, imebidi sasa amaindi. Harmonize bwana amemind Tunda na akamtumia ujumbe kwamba afute ule wimbo haraka iwezekanavyo. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize katika Insta story aliandika kwamba Tunda Man ametumia biti ya Yanga Anthem na Melody. Yanga inafungwaje bila kunihusisha wala ruhusa yoyote? Nikimfikisha mahakamani nitakuwa namuonea. Sina shida na hela ila inanidisturb sana makolo wanaotumia huo wimbo kwenye matokeo haya mabaya na kwenye matokeo kama haya na ni mabaya kwetu. Na kuheshimu Tunda Man, futa huo wimbo please. Kwa Harmonize alituma huo ujumbe kwenda kwa Tunda akiwa kama ni brother yake. Unafahamu kabisa kwamba Tunda na Harmonize ni washikaji, ni marafiki wa karibu sana, lakini kwa kitendo ambacho amekifanya Tunda, ukizingatia kwamba Harmonize sasa hivi akiwa kama shabiki wa Yanga amemind. Lazima umind. Unajua timu yako inafanya vibaya, alafu unakuta huku watu wanaburudika na ngoma yako wewe ambayo uliitengeneza kwa ajili ya timu yako iserebuke. Lazima umind Mnyamwezi. Sasa hii imekuwa ni moja kati ya habari ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Kwa mfano hapo kuna page yu ameandika kwamba bwana Harmonize amempa vitisho Tunda Man afute huo wimbo. Alafu hapo akaelezea kwamba bwana mwanamuziki wa Bongo Flava Harmonize amempa vitisho msanii mwenzie Tunda Man TZ kwa kutumia biti na melody ya wimbo wa Yanga Bingwa bila kumshirikisha, akidai kwamba hajamuomba ruhusa ya kutumia vitu hivyo na anaweza kumpeleka mahakamani. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameandika ujumbe huo. Sasa wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hii issue, ukizingatia kwamba hawa bwana ni brothers, yani hawa bwana ni watu wa karibu, ni washikaji, marafiki. Sasa leo kutokana na kwamba hii issue imegusa kwenye upande wa ukereketwa wao na timu zao, kidogo kwa namna moja au nyingine watu wameanza kuona kama vile wanaweza wakakosana. Sasa hapa kuna wadau wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitendo cha Harmonize kummind Tunda na kumwambia kwamba afute wimbo. Ingekuwa ni wimbo mwingine wowote ule Tunda angeufanyia remix, nadhani Harmonize asinge mind kwa sababu ni mshikaji wake, lakini wimbo huu ni wa Yanga, lazima Harmonize ya mind. Sasa kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana huo wimbo Harmonize ana mamlaka nayo, kwa hiyo ana haki na huyo mpuuzi wenu Tunda hana jipya. Kuna shabiki hapa wa Yanga anaitwa Jose Dololo amekuja kuandika hivyo. Watu wanagazabu sasa hivi na timu yao kufungwa, alafu wanakuta mnacheza nyimbo yao kwa kuwa kama vile kinafiki kuwasema vibaya, lazima wa mind. Umeona shabiki mwingine wa Yanga huyu hapa anaitwa Mselu 759 anasema kwamba bwana, kiukweli mpeleke mahakamani huyo mzee. Bwana hata sasa tuchukulie baridi. Ehe, alafu akamalizia kusema kwamba bwana, hiki anachokifanya tumemind na anapitaje na upepo wako shuba miti. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana, Simba bingwa, huyu ni shabiki wa Simba, naona amekuja hapa kuandika hivi. Kwa mtu mwingine anasema kiukweli usitutishe bwana. Wanyama tuinuke kutetea hili, huyu vipi? Au ndo ameshalewa? Ila kiukweli msimu huu na bado. Kwa hiyo Mambo yanazidi kuwa moto. All in all ni kwamba it's all fun. You know, it's all for fun. Yani hii yote ni burudani. Usije kadhania kwamba watu wanachukulia sana hivi vitu serious. Sometimes vinakuwa serious na vinakuwa personal, lakini ndo hivyo tena, utafanyeje? Ndo mpira. Umeona bwana? Haya, kwa ndio sasa kwamba sasa hasira za nini kaka? Afadhali lakini kazi ipo. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo, naona kama vile Harmonize ameanza kuingiza hasira kutokana na kwamba timu inafungwa alafu watu wanaburudika na goma lake upande pinzani. Haya, kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, mbona yeye wimbo wake unatudisturb sana na umekuwa ukitukera kwa muda mrefu na tulikaa kimya, na yeye tunaomba atulie, dawa imuingie. Huyu anaitwa Dizo Boy Furniture Mwanza amekuja kuandika hivyo kwamba huu wimbo ulikuwa unawakera, na ni kweli huu wimbo bwana ulikuwa unawauma haswa mashabiki wa Simba. Wimbo wa Yanga Bingwa ulikuwa unawauma, na hata ye mwenyewe pia Tunda alivyoendaga nyumbani kwa Harmonize alikiri hilo swala, akasema kabisa kwamba ya of course ule wimbo wa Yanga Bingwa ulikuwa unawauma. Kwa sababu nakumbuka kipindi kile Yanga walikuwa wanafanya miujiza bwana, walikuwa ni kipigo juu ya kipigo, tumekutana na Simba kama mara mbili na tulikuwa tunachezeshea dozi tu mara tatu almost. Sasa alafu ikaja ikatoka na lile benga la Harmonize, kwa hiyo mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Kwa hiyo mashabiki wa Simba wakakiri kwamba ile ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinawatafuna, vinawapyonta kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo hata Tunda mwenyewe pia alivyoenda nyumbani kwa Harmonize alisema hivyo. Hebu msikilize hapa alivyoendaga nyumbani kwa Harmonize akamwambia ukweli kwamba ile ngoma ilikuwa inawauma.
Ngoma ilikuwa inawauma. Nilikuwa namuuliza kwa ngoma ilikuwa inawauma. Maana mmerudisha namba moja ilikuwa inawauma. Kwa nasubiri tufungwe mko mnaombea.
Imetutesa ile. Yaani katika dua zetu.
Nayo bado. Ile bado mnayo bana, Madrid tu anafungwa.
Ah, ila kama mshafungwa.
Sasa mnatufunga nyie.
Ah, sisi tunakufunga. Sio mbali.
Yeah, so hapa tunaona kwamba Tunda mwenyewe amekiri kwamba ile ngoma ilikuwa inatutesa, amesema. Kwa hiyo it means kwamba kweli ile ngoma ilikuwa kweli inawakera sana mashabiki wa Simba, lakini ndo hivyo tena, walikuwa hawana cha kufanya. Sasa walikuwa wanasubiria upenyo kama huu, Yanga ionyeshe weakness, Yanga ionyeshe udhaifu kwa namna moja au nyingine, na wao pia waserebuke, na hicho ndo kitu ambacho kimetokea, na wakachagua kuserebuka na ngoma ile ile, kitu ambacho Harmonize amemind na amesema kwamba Tunda afute nyimbo, vinginevyo atampeleka mahakamani. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Sasa ukiwa kama mdau, hebu tuambie bwana, unahisi kwamba Harmonize kufanya maamuzi haya ni kwa sababu ya hasira ya timu ya Yanga kufungwa, au amefanya hivi kwa sababu kweli alikuwa na haki tu out of you know, kwamba yani alikuwa na haki tu ya kuzuia hiyo ngoma kwa sababu Tunda labda huenda kweli hakuomba ruksa. Weka maoni yako. Lakini watu wengi sana wameona kama vile ni ghadhabu ya timu kufungwa imepelekea Harmonize kummind Tunda. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.